Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tunaweza kusema Baba Levo uchawa umemponza. Amekuwa ni mtu ambaye anazungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii bila kujifikiria, bila kujadili na msanii Diamond. Yeye akikurupuka huko usingizini, basi anaanza kuzungumza tu hovyo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na record label ya WCB, lakini pia kuhusiana na media nzima ya Wasafi. Tumekuwa tukimuona Baba Levo mara kwa mara, ebana, anazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu record label ya WCB, ambayo yanahusu media ya Wasafi, na baadaye hayo mambo kweli yanakuwa ya ukweli. Baba Levo aliwahi kuzungumza Lavalava anaondoka WCB, baadaye kweli Lavalava akaondoka. Baba Levo aliwahi kuzungumza Mbosso Khan anaondoka WCB, baadaye kweli akaondoka. Sasa ni kama vile taarifa ambazo Baba Levo amekuwa akizitoa basi ni taarifa za ukweli na ni taarifa ambazo mara nyingi sana huwa anajadili na msanii Diamond Platnumz, na mara nyingi Baba Levo huwa anapenda kusema bana, katika mtu anamsikiliza sana basi ni msanii Diamond, mpaka inafikia hatua Baba Levo ni mkubwa, lakini anamuita msanii Diamond Platnumz baba, na hiyo yote ni kutokana na heshima kubwa ambayo msanii Diamond amempatia Baba Levo katika media ya Wasafi. Baba Levo ni mtangazaji, lakini pia heshima kubwa ambayo Baba Levo ameipata ni kwamba anapata support kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Mambo ambayo Baba Levo amekuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walikuwa wanafuatilia na wanaona ni kama vile ya ukweli, kwa sababu Baba Levo akisema kitu baadaye kinakuja kinatokea. Sasa tumeweza kushuhudia siku ya jana Lukamba ambaye aliwahi kufanya mambo ya picha, alikuwa photographer wa msanii Diamond hapo nyuma. Bana, alizungumza mambo mengi sana katika interview yake na media ya SNS, na mambo ambayo Lukamba aliyazungumza ni kwamba alidai Baba Levo yeye ni mnafiki sana katika media ya Wasafi na msanii Diamond haelewi kama Baba Levo ni mchawi wake. Baba Levo anajidai yeye ni chawa wa Diamond, lakini Lukamba anakuambia Baba Levo basi ni chawa wa Diamond kwa upande mwingine tena. Yani anatoa siri za Diamond anazipeleka sehemu fulani kwa ajili tu ya kupata pesa. Na Lukamba anakuambia Baba Levo kitu ambacho anakifanya anakaa na Diamond kwa ajili tu ya maslahi yake. Yani yeye akipata pesa basi anapita hivi, lakini kama ikitokea mtu mwingine anampa pesa ili mradi aseme kitu fulani basi Baba Levo ni lazima tu atafanya hivyo. Sasa Lukamba anakuambia hii siri ameificha kwa muda mrefu sana, na anadai Baba Levo alikuwa anatumika kwa kiasi kikubwa sana na watu wa nje. Na ukiangalia katika hizi kazi za record label bana, mtu anapotoa siri za record label au siri za media basi inapelekea hata wale wapinzani wenu ambao nao wana record label na wana media basi wanafanya vitu ili mradi tu kuongeza ubunifu lakini pia kuangalia udhaifu wenu, na ili mradi na wao basi media zao lakini pia record label zao ziweze kufika mbali zaidi. Sasa namna ambavyo Lukamba alikuwa akizungumza katika ile interview bana, alikuwa anazungumza kwa kujiamini sana, ni kama vile ana ushahidi wa Baba Levo. Na Lukamba akadai kwamba kuna kipindi ambacho Baba Levo aliwahi kumuuzia dada wa taifa Mange Kimambi taarifa kuhusiana na mkataba mzima wa Zuchu katika record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa ni dada ambaye anaifuatilia sana media ya Wasafi, lakini pia record label ya WCB Wasafi ni sehemu ambayo anaifuatilia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anajua bana Diamond anafuatiliwa sana na watu wengi hapa nchini Tanzania. Sasa Lukamba anakuambia Baba Levo kuna kipindi aliwahi kumuuzia mkataba wa Zuchu mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana kuna kipindi fulani hivi ambacho Mange Kimambi alianika mkataba wa Zuchu kupitia Mange Kimambi. Hapo aliposti na kuanika wazi kwamba bana Zuchu jambo ambalo linamsababisha asiondoke WCB, kumbe alisaini mkataba wa hivi, kwamba alisaini bila kuangalia au ilikuwaje, kwa sababu iliandikwa akitaka kuondoka katika record label hiyo anatakiwa kulipa bilioni 10, na ndio maana Baba Levo akampatia taarifa hizi Mange Kimambi na alimuuzia ili apate pesa. Na Lukamba anakuambia kama Baba Levo hizi taarifa atazisikia na atabisha, basi yeye ana ushahidi wa sauti kabisa, yani sauti kwamba Baba Levo akiwa anazungumza na Mange Kimambi, Mange Kimambi akamtumia pesa ili mradi Baba Levo aweze kumuuzia hizo taarifa. Na Lukamba anakuambia ana ushahidi wa sauti, na Baba Levo akibisha basi anaweza akaposti huo ushahidi, na Baba Levo kibarua chake kikaishia hapo moja kwa moja, kwa sababu kitu ambacho Diamond hajawahi kukipenda ni mtu kuwa mnafiki katika maisha yake. Na Diamond aliwahi kuzungumza wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba akishaona rafiki au mtu wake wa karibu anamnafikia, yani anachukua taarifa zake anaenda kupeleka kwa mtu mwingine, anasambaza huku na kule, basi yeye kama Diamond basi hawezi kuwa na huyo mtu, ni lazima tu ataamua kumpotezea, lakini pia atamsogeza mbali kabisa na maisha yake. Ukiangalia Lukamba ni kaka ambaye aliwahi kuwa photographer wa karibu sana na msanii Diamond. Yani Diamond popote ambapo Diamond alikuwa anaenda, Diamond akienda Marekani, akienda Urusi, akienda wapi, Lukamba anakuwa naye. Sasa Lukamba anajua vitu vingi sana pia tunaweza kusema, kwa sababu ukimwacha Baba Levo, ukimtoa Baba Levo, Lukamba yeye ni mtu ambaye alikuwa kila mahali yupo na Diamond, kwa sababu Diamond akitaka kupiga picha sehemu fulani lazima atampiga. Diamond akitaka kushoot sehemu fulani lazima atamshoot ile short video kama hivyo. Sasa Lukamba anakuambia yeye ana siri nyingi sana za record label ya WCB na siri nyingi sana za media za Wasafi, lakini yeye kama mwanaume hawezi kabisa kutoa hizo siri kwa sababu tu anafahamu ni nini thamani ya msanii Diamond. Na Lukamba ameweza kukiri wazi kwamba bana Diamond amemtoa mbali. Ukiangalia bila Diamond tusingemfahamu Lukamba. Lukamba alikuwa mpiga picha mkubwa sana wa msanii Diamond, na Diamond alikuwa akimwamini kwa kiasi kikubwa, lakini baadaye baada ya kuona hakuna faida yoyote ambayo anaipata kwa Diamond, akaamua kujikataa, akaamua na yeye kwenda kutafuta riziki zake katika sehemu zingine. Na kwa sasa hivi Lukamba na yeye ameamua kumshauri sasa Baba Levo, kama anaona kwa msanii Diamond hakuna chochote anachokipata zaidi ya jina tu, na yeye ana ruksa ya kuondoka na wala sio kuanza kusambaza maneno basi kwa watu wengine na kuanza kumuuza msanii Diamond Platnumz. Na Lukamba amedai Baba Levo asipomtafuta na kumuomba msamaha kwa yale yote ambayo alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila kipindi ambacho Lukamba aliondoka katika record label ya WCB lakini pia katika media ya Wasafi, bana Baba Levo azungumza maneno mengi sana kwamba dogo hana shukrani, dogo anatakiwa amshukuru Diamond, Diamond amemtoa sehemu fulani kumpeleka sehemu fulani, lakini haoni ule ukaribu wake, lakini pia haoni ule mchango wa msanii Diamond kumtoa pale alipo basi kutoka huko nyuma mpaka hapo Lukamba alipofikia. Na tunaweza kusema kweli Lukamba sasa hivi haonekani, alihamia katika mziki, baadaye akahamia katika Bongo Movie, lakini kwa sasa hivi Lukamba amepoa kabisa, haonekani, haeleweki ni kitu gani ambacho anakifanya. Lakini Lukamba ameamua kupambana kama mwanaume, na kitu ambacho alikizungumza zaidi Lukamba ni kwamba Baba Levo anaangalia maslahi yake tu kwa msanii Diamond, na kitu ambacho akifahamu ni kwamba Diamond huenda ana maspai wake, huenda anamchunguza kidogo kidogo, na ndio maana Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameamua kumsimamisha kazi Baba Levo ili aangalie uchunguzi wake. Ni kweli yale maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baba Levo anamng'onga kwa nyuma ya kisogo, mbele yake, mbele ya macho yake, basi anamchekea na kuanza kumuona au kujionesha kwa Diamond kwamba yeye ni mtu mzuri, yeye ni mtu ambaye anamsupport Diamond, yeye ni mtu ambaye anamzungumzia vizuri Diamond. Bana, hakuna binadamu ambaye akosei, na Lukamba anakwambia siku zote unaweza kuta Baba Levo anagombezwa kama mtoto mdogo na msanii Diamond, lakini bado anaendelea kucheka cheka tu. Na hiyo yote kwa sababu gani? Anajua ni kitu gani ambacho anakipata kwa Diamond. Diamond muda wowote anaweza kumtupia Baba Levo 500,000, muda wowote anaweza kumtupia Baba Levo milioni 1. Baba Levo hicho ni kitu ambacho kinamfurahisha zaidi kwa msanii Diamond, lakini pia na yeye ana mabaya yake, na yeye ana siri zake, na yeye ana mauchafu yake ambayo aliwahi kuyafanya katika record label ya WCB. Na siku basi Lukamba anakuambia akimtibua, yani lazima tu atazivujisha hizo sauti za ambazo akiwa akizungumza na Mange Kimambi na kumuuzia dokumenti za mkataba wa Zuchu, na hapo ndo itakuwa mwisho wa mahusiano ya Baba Levo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.